Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Ostaz Juma na Musoma yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Ostaz Juma na Musoma bwana kuwa amemchana Diamond Platnumz kwamba jamani anajipendekeza kwa Jux kinyama. Yaani kwenye huo wimbo wa ambao Diamond Platnumz kashirikishwa na Jux ambao ni Enjoy. Video jana iliweza kutoka na jamaa Ostaz Juma na Musoma anasema Diamond Platnumz alikuwa anajipendekeza kwelikweli. Video haijatoka tayari kashawaambia mashabiki jamani video inatoka. Yaani ni kama vile mwamba amejivika majukumu ya kwamba yeye ndo wimbo wake, lakini kumbe akashirikishwa. Sasa video nitakuwekea baada ya kukusomea hizi comment, kwa sababu tayari nimeshakuwekea video na umeshaangalia, so nitakuwekea baada ya kukusomea hizi comment. Huyu akaja akasema kwamba Ostaz Juma na Musoma akaja akaandika kwenye caption kwamba mwenye wimbo hajaposti, yeye kashaposti, kazi zote za Juma anazifanya yeye. Huyu akaja akasema kwamba hila huyu kenge tangu aishiwe pesa kawa kama anakulaga. Mwingine pia akaja akasema kwamba oya, umri wako na maneno yako haviendani. Mondi hana roho ya hivyo. Kama wewe na huo uadui kwamba kama wewe na unao waabudu. Anasema kwamba acha pambane na muziki wake. Anasema ili ufike mbali. Anasema bado kidogo tu uwe. Yakaja akasema kwamba huyu ana wivu kwelikweli, tena wa kijinga mno. Na usiokuwa na maana. Alafu ye jamani mtu mzima. Alafu hakuna hata anayemjibu. Yani mpaka aibu naona mimi. Yakaja akasema think twice brother. Uwe ndani kabisa na hayo ambayo unayaongea. Ushapotea kaka. Wewe ni jinga kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mbona unateseka sana, shida iko wapi mzee? Akaja akasema kwamba hivi wewe mzee unapataga wapi? Unapatikanaga wapi ili nije nikuchukulie nichukue hiyo simu. Akaja akasema wimbo wa Juma, lakini Mondi ndo anaamua kwamba anaamua itoke lini, ipi itangulie, audio au video, na itoke lini. Taila wewe. Yakaja akasema na wewe tafuta mtu awe chawa, auwe chawa wake. Hamna mtu anakupangia, anampangia mwenzie maisha. Watu wanaishi watakavyo na wapendavyo. Yakaja akasema huna jipya wewe, unatuchosha, tutafuta kazi ya kufanya. Yakaja akasema mjinga wewe, ungelikuwa baba yangu ningekukataa. Yakaja akasema piga mswaki kwanza mkuu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe imekuuma sana, au sio? Kwa sababu kwamba sasa wewe inakuhusu nini hapo? Unajitekenya alafu unajicheka mwenyewe. Ulishasema wewe zama zako zilishaisha. Kwamba tulishasema wewe zama zako zilishaisha, zishapita. Anasema kwamba enzi za kina Dudubaya waache vijana wafanye yao. Hapo huna unachowashauri zaidi ya wenzio kukuona kama una mwelekeo na unaonekana kama unaomba msaada kwa Diamond Platnumz, maana kwa Konde umechemka. Kila ukimsifia hakujibu kwa sababu hakuelewi. Mwingine pia akaja akasema kufilisika jamani ni kubaya sana, ise zero brain. Pia akaja akasema kwamba kasugue meno kwanza wewe. Kwa sababu kwamba rafu tambua msanii akishirikishwa na mwenzie anatakiwa aipromote nyimbo kama yake. Ukiona msanii yeye akishirikishwa aposti, ujue huyo ni kama wewe mwendo wazimu. Yakaja akasema kwamba huyu ni kama chizi jamani, amezeeka vibaya. Yakaja akasema Baba Levo, hivi huyu Kengemaji anaongea kama Yakaja akasema kwamba kashajijua sasa hivi hana mtunzi kabisa. Sasa kamvamia Juma Jux apate kung'ara, na wala hata kwamba na wala hata raundi hawachukui. Mondi anabadilika kama kinyonga, hachelewi kumharibia mwenzake, ngoja ngoma iingize pesa kwake. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyu. Mwingine pia akaja akasema kwamba acha uongo mzee baba. Mwingine pia akaja akasema kwamba Ostaz Juma na Musoma sio kweli. Kwa sababu kwamba oya PNC yuko wapi meneja? Eti amemtagi hapo PNC na kumuuliza yuko wapi meneja. Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo kaiposti Ostaz Juma na Musoma.
Jana nilikuwa niko busy na mambo ya Simba Day. Nilikuwa busy na mambo ya Simba Day. Nikaona posti moja hivi, Dynamo ana posti video mpya ya Juma. Video ya Juma, tukasema sasa Dynamo amekuwa ni chawa wa Juma, kwa sababu mwenye wimbo tu bado hajaposti kuhusu mambo ya video. Yeye kashakurupuka, kashaposti video inatoka kesho. Chawa wa Juma wewe. Unaitwa chawa. Sasa hivi mitandao yote ya huko fotokopini wanamposti Juma tu. Jinsi walivyokuwa machawa. Dynamo, wewe ni chawa wa Juma. Ulimwengu tunaomba wafahamu wa kwamba wewe ni chawa wa Juma. Kipindi kile ambacho Marioo ametoka na Mama Amina, ngoma ikahiti sana, akatoa ngoma nyingine ikahiti sana, akatoa ngoma nyingine ikahiti sana, Dynamo akamtafuta. Muda wote Dynamo yuko na Marioo, wakapiga mapicha mengi, wakaenda huku na huku, wanapiga mapicha mengi sana. Marioo akawa karibu sana na Dynamo, Dynamo akawa karibu sana na Marioo. Mwisho wa siku Dynamo akasema kwamba Marioo alienda kumuomba kusaini, akakataa kwamba yeye bwana, sasa hivi huwezi kusaini kwangu kwa sababu unaweza ukapata kimeo cha milioni 10, milioni 10, kama aliyosema, kama mnakumbuka jamani, sitaki kuyarudia. Aliyosema Dynamo kuhusu Marioo kwamba alimuomba kusaini kwake, mnayakumbuka. Sasa hivi juu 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 Juma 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 yupo karibu naye sana sasa hivi. Baada ya Juma kutoa ngoma yake ile na mwaga nini ile ikafanya vizuri sana, ikafanya vizuri sana. Jamaa kamtafuta sasa hivi yuko naye mara kila mahali anapokwenda naye, mara house party yuko na Juma. Yani alipo Juma Dynamo yupo, alipo Dynamo Juma yupo. Mwisho wa siku tusubiri tu jamani, msiwe na haraka, tusubiri. Utasikia Juma aliomba kusaini. Dynamo noma bana. Yaani jamani, Tanzania nawaambieni, subirini mtasikia. Juma ameomba kusaini, nimekataa. Ili mradi tu kujiweka juu.